Asante sana Samira Mohamed kwa taarifa hiyo. Huku zikiwa zimesalia siku 6 pekee kabla ya kuanzishwa kwa Mamlaka ya Afya ya Jamii SHA mnamo Oktoba tarehe 1, utayari wa Wizara ya Afya kabla ya uanzishaji unatia shaka. Licha ya uzinduzi huo unaokaribia, maafisa wa kaunti bado wanaendelea na mafunzo ya jinsi ya kutekeleza mpango wa SHA na kuzua maswali kuhusu ikiwa msingi muhimu umewekwa kikamilifu. Anodida na taarifa hiyo kikamilifu.
Northeastern region has 3 counties and 35.
Wakati Wizara ya Afya inajitahidi kuhakikisha utekelezaji wa SHA umefaulu, mapengo katika maandalizi ya kuanzishwa kwa Mamlaka ya Afya ya Jamii na upungufu katika usajili wa kaya unaonyesha kuwa kazi bado inapaswa kufanywa.
So to reach the informal sector, we need awareness to be created to the public. Most Kenyans know about the transition from NHIF to Social Health Authority, but they do not understand how that will be done.
Moja ya changamoto kuu zilizoangaziwa wakati wa mkutano wa leo ni kiwango cha chini cha usajili wa kaya. Ingawa lengo ni kusajili asilimia 60 ya kaya kufikia tarehe ya kuanzishwa, idadi ya sasa ni takriban asilimia 30. Pengo hili linaashiria upungufu mkubwa katika kufikia sekta isiyo rasmi ambayo bado ni moja ya malengo ya msingi ya wizara.
At community level, the message has not reached quite well. The coverage is not good.
Waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki ameonyesha imani katika mpango huo, ingawa wasimamizi wa kaunti mbalimbali bado wanapewa taarifa na mafunzo tarehe ya mwisho inapokaribia, huenda ikaashiria kuwa Wizara ya Afya inaharakisha kuweka mikakati ya utekelezwaji wa SHA.
What is it about? Why should everyone be part of this? What are the benefits? Why is it important? What does it save them from? And so forth and so on. Very basic information that can help the people of Kenya to enroll.
Waziri wa Afya Deborah Barasa alibaini kwamba mpango huo haujapenya vya kutosha katika jamii, huku wengi wao wakiwa bado hawajui manufaa yake. Alidokeza kuwa habari potofu zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zimechangia mkanganyiko na hivyo kupunguza kasi ya mchakato wa usajili.
At the higher level, there's a lot of things going on in social media that may change the vision of Kenyans. They will not understand that this is for their benefit.
Hadi sasa watu milioni 1.67 pekee wamejisajili katika mpango huo. Aidha, siku chache zijazo zitakuwa muhimu katika kubainisha kama mpango huu unaweza kufikia malengo yake na kufanikiwa kutoa huduma ya afya kwa wote kama inavyokusudiwa. Ann Odida, TV47.